Miaka miwili.
Baada ya nabii kuniambia kwamba kuna mtu mmoja ana uvimbe nilipotoka baada ya maombi Jumapili.
Akasikia anasema kuna mtu mmoja ana uvimbe. Kuna watu walikuwepo hapa, nakumbuka unabii wangu, nilirudia kwa sauti kwamba ni kuna nguvu ya papo kwa papo, kuna mtu ana uvimbe, ukatoka
Nilipotoka ukaniombea
uvimbe wa miaka miwili, nikakuombea, ndio
miaka 2 ukaniombea. Uliponiombea ile Jumapili, Jumatatu, Jumanne nikasikia maumivu makali kwenye ule sehemu ya uvimbe.
ukasikia maumivu makali,
Yale maumivu yaliendelea hivyo hivyo, baadaye nikaamua kuchukua pesa kwenda hospitali. Kwenda hospitali kuangalia tena ule uvimbe kwamba unanisumbua kwa sababu gani. Nikapata majibu uvimbe hamna tena. Kwa hiyo
Maumivu makali, unatarakishwa, hebu cheki uvimbe umekwaje? Daktari anasema hakuna, hakuna.
nikakuta uvimbe tena hamna, na cheti hichi apate hospitali kutoka.
Cheti kiasi inawezekana.
Nikiwa na tumbo, alafu moyo ulikuwa unapaa, nilikuwa nakosa amani kabisa nyumbani.
Na tumbo, moyo unapaa.
Nimeenda hospitali, nimeandikiwa dawa, narudi nyumbani na meza, lakini hali inaendelea kuwa vile vile.
Jesus.
Narudi tena hospitali, ananiambia dokta, mbona zile dawa nilizokuandikia ndio zile zile tena ni nzuri tu, ni nini tatizo? Nikasema sielewi. Nimerudi tena nyumbani, nimeandikiwa tena dawa zingine, kaniambia labda nikuchome tena na sindano. Nikasema sawa. Nikarudi tena nyumbani, lakini nikaona hali kila ninavyozidi kukaa ndani, naona hali ya mabadiliko ya mwili unazidi kubadilika.
Oh, Jesus.
Nikasema hapa sina njia nyingine zidi ya kwenda kwenye maombi. Nimeshauriwa na dada mmoja akaniambia nenda kwa Mwakikoti pale Mawenzi.
Dada mmoja yuko wapi huyo?
Huyo ni dada yuko nyumbani, akaniambia
Yeye yuko nyumbani leo.
akaniambia nenda pale. Siku nilipokanyaga hapa, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu alichonitendea. Mapigo yangu ya moyo yakawa yanaendelea vizuri, amani nimeipata. Na mtoto wangu naye alikuwa hana ufahamu wa kusema labda ukimtengea chakula ale, lakini kwa sasa ukimtengea chakula anakula na mwenyewe anakwambia mama, njaa inaniuma, nenda kanunue vitafunio tunywe chai. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Baba akubariki sana kwa kile ulichotendea.
Njoo mama, niweke mikono. Endelea.
Nashukuru Mungu, yale maombi ya chenye mwili, kila chenye mwili,
Kila chenye mwili.
ndio nikaja nikamkuta panya yule amekufa.
Basi piga Yesu makofi. Kifo kinaharibu vitu vyako, maliza wewe.
Mimi nina shuhuda nyingi, lakini nitatoa mbili tu kwa
Mbili. Tuletee hizo mbili.
Na shuhuda ya mwezi wa 12
Ndio. Ya mwezi wa 12.
leo, kwa sababu kuna nyingine tena nimeipata Jumapili iliyopita, nikaona nitoe leo zote mbili.
Wewe awacheni kunifukuza. Okay, endelea kushuhudia.
Basi mwezi wa 12 nilikuja hapa nikaomba mchungaji amfanyie maombi mume wangu, kwa sababu mwezi wa kwanza alitakiwa aende akafanyiwe operesheni ya tatu ya kichwa. Mchungaji akasema haiwezekani tena kufanyiwa kwa kadiri yangu.
Ndio.
Sawa, lakini ile siku ambayo bado kama wiki moja mume wangu atakiwa akafanyiwa operesheni, usiku tulikuwa tumelala, mimi nimeamka kwenda kujisaidia, ilikuwa kwa muda kama saa 7.
Ndio.
Narudi napanda kitandani, nasikia kama mdudu ameniingia sikioni. Sasa basi tukahangaika kumtoa ikashindikana, kabidi nikapelekwa hospitali.
Ndio.
Baada ya kupelekwa hospitali wakasema mbona hili ni jambo dogo tu, tutamtoa. Katika kumtoa katika kuchunguza, akasema mbona sikioni kwako ameingia mende mkubwa. Nikasema wakashindwa, wakasema dokta ambaye mkuu wa pale Martinet St. Thomas. Basi asubuhi dokta alipokuja akaleta vifaa vyake vingi tu virefu, akaniita hadi sikioni mwisho. Yule dokta akasema kweli mbona ameenda, lakini basi siwezi kumtoa. Wakaniandikia transfer nenda hospitali kubwa ili niende Muhimbili, na mimi wakanifanyia upasuaji. Ikabidi nikampigia dada yangu alikuwa Dodoma, nikamwelezea, ila nikamwambia mimi sasa narudi nyumbani lakini siendi hospitali. Akaniambia sasa unaenda wapi? Nikamwambia mimi nangoja ifike saa 10 niende CCM, kuna maombi kule ninaposali. Jesus.
Wakasema umekwisha kuwa chizi. Kila siku maombi.
Sasa hivi jambo lote nasema maombi. Nikasema kuna sehemu nyingi yule baba amenisaidia. Akaniambia haya, Kwa kweli nikachukua ile makaratasi yangu nikarudi nayo nyumbani. Jioni nikampigia mchungaji, akaja mchungaji kule, nikamwelezea, akaniambia sasa unatakaje? Nikamwambia mimi nataka tu mdudu nisiende kufanyiwa upasuaji. Akasema sawa. Kweli akaniombea, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili sikioni akatoka maji yananuka sana. Baadaye nikaja tu kutoa hii beti na chicha ya kibiriti, kweli yule mende akatoka bila kufanyiwa upasuaji. Shuhuda yangu ya pili, Jumapili nilikuwa bila kuja kanisani kila siku ya wanangu, sijapiga mara kwa mara. Na mtoto wangu huyu ambaye kidole chake kinakuwa kama kinaoza, lakini niliomba dawa hakiponi, ila kama kunakauka kinaacha magamba. Siku hiyo tulipokuja hapa Jumapili, wakasema yeyote mwenye mtu ambaye alipeleka kuku kwa mganga aje. Basi hata mimi kutokana na yale mazingira nampeleka kuku, ikabidi kwanza nikamwita mtumishi mmoja pale, nikamwelekeza, nikamwambia mimi kweli nilipeleka kuku, lakini yule kuku uliopeleka damu, yule kuku alichinjwa, damu akamwagiwa mtoto wangu, mimi nikapewa mchuzi, kuku tukamwacha.
Ngoja, rudia tena.
Sasa
Kuku alichinja.
kuku achinjwa, yule kuku alipochinjwa, kwa sababu ana mwaka na kama na miezi 2 au 3, alikuwa anaumwa sana. Sasa nilipompeleka kule,
Kwa hiyo mganga akachinja kuku, mtoto ndio akamwagia damu, wewe akakupa mchuzi.
akachukua akamwagia damu. Mimi akanipa mchuzi, nimekunywa.
Wewe nilimpenda. Wewe ulikuwa shombo.
Mimi nilikunywa mchuzi.
Sawa, endelea mwego. Hata hivyo alikuhurumia.
Basi tukawa tumerudi nyumbani, ukweli yule mtu akaa anaendelea vizuri, amepona. Lakini toka mtoa mwakani hadi sasa hivi hajawahi kunenepa, hajawahi kupunguza kuumwa, na hata nikimleta nikamtuma kitu akarudi dukani hata mara tatu, na mara mwisho anaweza akapoteza hela. Basi sasa juzi kile kidole ndio kikaanza kaa kinaota kinaota, wiki ile ambayo naingia asubuhi, kwani nikirudi namkuta kalala, nilikuwa naenda kazini. Ijumaa ile ananiambia mama, kidole nimekuta tayari kimeoza kabisa, na hata nikimpaga dawa nampa, lakini hakiponi.
Kidole kimeoza.
Hasa juzi ilikuwa kimeoza sana.
Ana vitu.
Basi ikabidi nikamleta. Nilipomleta na yale maelezo tukawa tumekaa hapo. Wewe ukasema nenda kwa mchungaji wote tu, hata mimi huyo mwenzangu. Basi nikamchukua nikampeleka kwa mchungaji mwingine huyo, nikamuelezea. Nilipomuelezea ndo akaanza kumuombea.
Ndio.
Kwanza kumwombea, akatuombea kweli, tumerudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani usiku kwa muda kama saa 1, hata sijui, anaenda kuoga, nakutana na mtu ameenda bafuni amejisaidia haja kubwa nyingi na hatujui ni nani,
Atakuwa alikuwa mlevi mpita njia.
sifahamu. Nikasafisha nikarudi kulala. Niliporudi kulala asubuhi yake waga anaenda kazini saa 11. Kwa hiyo naamka kwa saa 11 kasoro. Ila kabla sijaamka nikawa naota kwamba kuna watu wametokea wengi, wanasemaje, huyu kwa sababu mgeni huyu mpeni maini ndo akapike, ila kama mbele yake umemchinja mtu. Sasa nikamwambia mimi nachinjaje mapikaje maini ya mtu? Akasema huyu mgeni leo tumchomee nyama ndo yeye ale, asiende kupika mwenyewe.
Ambaye mgeni achomewe nyama nani wewe?
Mimi hapa ila nyama
Kwamba asipewe mbichi leo kwa kuwa mgeni aanze kuchomewa bwana. Haya, twende kazi.
ila sasa mimi naona kabisa ile nyama yani anakatwa kwenye mtu.
Haya, sawa.
Basi nikaa basi na kila nikilala ndoto inarudia, kila nikilala inarudia. Ikabidi nikaamka nikasali sala Baba Yetu, afu nikasali sala Neema Bwana. Nilipomaliza kusali nikasema ngoja tu nikaoga, lakini nilipokuwa natoka kwenda kuoga nimekutana na nyau kakaa sasa mlangoni kwangu na milango yote tumefunga. Nilichokifanya mimi yani hata sikupata uoga. Nikachukua yale maji siku ya Jumapili nilipokuja nikanua maji. Nikaanza kukimbizana na yule nyau, namwagia maji.
Wenye wa watu.
Namwagia maji, cha ajabu yule nyau kila ninapomwagia maji analia sana. Analia analia. Yaani hata kwenye mlango sika jibanaje nafikia katoka. Alipotoka mimi nikaoga nikaondoka. Lakini zile zile dawa ambazo nampaga mwanangu siku zote na aponi, na ndo dawa zimemponesha mtoto kidonda hiki hapo toka Jumapili hadi leo kimekauka kabisa. Maana chakula alikuwa hawezi kula.
Alafu taratibu mahali pa ganga umeenda mara ngapi?
Hapo
Nimeenda mara nyingi.
Hapo kwa sababu haiwezekani kuwe na miunganiko ya wewe kufuatiliwa hata kama ulipewa mchuzi. Maanake kuna miunganiko mingi.
Namshukuru sana baba, ilikuwa wiki iliyopita aliniombea.
Ndio.
Nilikuwa nahitaji kibali kwenye ofisi moja hivi ambayo walikuwa wameshatukatalia kabisa.
Ndio. Waliwakatalia kabisa.
Lakini nilivyokwenda kuomba, yaani walisema, yaani wewe mama nenda kafanya haraka haraka tuje tunakufahamu.
Ndio. Tunakufahamu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema inawezekana. Wakasema fanya haraka haraka tunakufahamu. Wakati mwanzo walimkatalia. Oh, utukufu ni kwa
Kifo, nilipata ajali ya pikipiki.
Ajali ya pikipiki.
Nikaumia mguu, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Haleluya.
Amina. Na shuhuda nyingine, nilikuwa na changamoto zangu, nilienda kwa baba akaniombea.
Asante. Ndio.
Nimefanikiwa.
Utukufu kwa Bwana.
Amina.
Nina shida.
Sifiwe.
Barikiwa.
Namshuhudia Mungu wa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Mwezi wa pili, mwanzoni, baba wa watoto wangu aliondoka.
Mwezi wa pili.
Ila aliondoka kikazi, lakini alipoondoka alimwacha mtoto anaumwa.
Aliondoka. Ndio. Ndio.
Alipoondoka akakaa siku ya kwanza, ya pili akapiga simu akajua hali ya mtoto.
Ndio.
Toka hapo akawa apigi hata simu. Nikampigia, nikamwambia hela uliyotuachia matumizi imeisha.
Ndio.
Nikamwambia usitarajie kutumiwa pesa, kaa imeisha utajijua wewe na watoto wako.
Jesus.
Nikanyamaza. Nikawa naomba tu, naomba, namtumia malaika kama wote Mungu alikuwa.
Asante.
Basi Jumapili maombi ya papo kwa papo ulituombea.
Ndio. Maombi ya papo kwa papo.
Nilipotoka hapa nikarudi nyumbani. Nilipofika saa 2:30 ya usiku akapiga simu, maana alikuwa hata hiyo simu yenyewe alikuwa hata apigi.
Ndio.
Akapiga simu, niwekeni chai ndio napanda gari narudi nyumbani. Namshukuru Mungu alirudi. Alipofika saa 6 usiku arudi nyumbani, yupo mpaka leo.
Unashangaa kama sio yule tena. Haleluya, utukufu kwa Bwana. Mwingine. Amen.
Namshukuru Mungu.
Simama juu mama.
Baba alitoa mapromotion ya wiki mbili ya wazaa wetu.
Ndio.
Namshukuru Mungu, mawasiliano hapo na pesa natuma kama kawaida. Namshukuru Mungu sana.
Sema fire! Sema fire!
Nashangaa usiku na wananijia wale mbwa, napanda juu ya ukuta, natoka na
Lakini unashangaa umewaweza, umetoka.
nimewaweza, nimewatoka na napiga natoka.
Asante.
Nashangaa usiku tena watu wananijia, wanataka kunikamata. Kuna kabinti kalikuwa kanasumbua sana hapo nyumba tunayopanga, kanasumbua.
Kanasumbua.
Lakini juzi ulipofundisha hapa, niliporudi nyumbani kakanijia usiku, nikapambana nako mpaka jikoni.
Ukatandika kisawasawa. Tandika kisawasawa. Pokea nguvu ya kutandika kisawasawa, ya kutandika kisawasawa. Bamiza.
Baada ya mtumishi kumwambia Edward, kuniambia kuna kitu nikirudi nyumbani nikilala kinanivaa kichwani, kinanitesa silali, lakini nikioga maji asubuhi nakuwa niko mzima, kinanivaa.
Ndio. Kinakuvaa kitu hivi kichwani.
Ehe, nilipokuja kumwambia mtumishi alivyoniombea, nilivyorudi kikaja kikashindwa kunivaa, nikapambana nako nikaweza.
Ukapambana. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Glory Yesu. Haleluya. Bado kingine.
Juzi nilikuja kukwambia mwanangu alikimbia shule, akaa hajulikani alikoenda.
Hajulikani alipo.
Nikakwambia tukafanya maombi pamoja na ya kwangu ile kuvuka kwenye maji.
Ndio.
Lakini juzi Jumaa nakuja kanisani, kaka zake akawa amempata, amerudi nyumbani.
Hayo.